Greetings people. Yes I. Naitwa Paul Mihambo. Ni mwanamuziki wa reggae kutoka nchini Tanzania. Pia ni baba wa familia ya watoto watatu. Na pia ni mme wa mke mmoja. Yeah, ni mwanamuziki ambaye harakati zangu za muziki nimezianza kitambo sana, lakini nikaja kujikita especially katika muziki wa miondoko ya reggae kuwakilisha nchi kama Tanzania. Vile vile tumefanya mapinduzi makubwa sana katika muziki wa reggae, ni pamoja na kuweka juhudi kubwa sana katika kuandika nyimbo zenye jumbe mbalimbali na kuweza kufikia mpaka hapa tulipo. Kutokana na uzoefu wangu katika muziki, najisikia faraja sana kuweza kuingia kwenye vinyang'anyiro vya tuzo tena ambavyo vinatokea nje ya nje ya Tanzania. Mara nyingi nyingine nimeshiriki zikiwa kama TMA humo humo ndani ya Tanzania, na sasa tunaanza kuvuka mipaka moja kwa moja nje ya Tanzania. Najisikia faraja sana kwa sababu inanionyesha kuwa juhudi ambazo ninazozifanya katika muziki wa reggae, katika kuandika lyrics, mashairi, kufikisha ujumbe katika jamii na tungo ambazo nafanya na muziki wenyewe ambao naufanya, ina maana unawafikia jamii moja kwa moja na wameanza kuuelewa. Ingawa ilikuwa ni safari ndefu sana ili watu kuanza kubali muziki wa reggae kwa sababu tayari ulikuwa umefifia hasa katika nchi yetu ya Tanzania. Nowadays umeanza kusikika na nashukuru kwa sababu umeanza kuvuka mipaka, ni kutokana na kazi ambayo naifanya na tayari jamii imeanza kuipokea na imeanza kuikubali. Cha muhimu ili kazi nyingine ziweze kupata nafasi ya kutoboa na kupewa fursa kama vile kazi yangu ilivyoweza kupata mwanya na kupata nafasi ya kuingia kwenye tuzo, ni watu kuandika mashairi yenye misingi na ya kufikisha ujumbe kama misingi na miiko ya reggae music inavyohitaji, kwa sababu muziki wa reggae always ni teaching, inafundisha na ni sehemu, ni platform ambayo inazungumzia problem ambazo zinakuwa solved, ambazo zimekosa platinum ya kuzungumziwa, platform ya kuzungumziwa, sorry. Kwa hiyo tukifanya muziki kwa design hiyo na kwa juhudi kubwa na kujibrandi wenyewe na kupata nafasi kubwa katika promotions, katika TV na radio na kutoa kazi nzuri zenye quality, iwe audio au video, basi kazi nyingi zitapata mwanya na zinaweza kusikika na kuvuka mipaka na kuanza kuingizwa katika vinyang'anyiro vya tuzo mbalimbali. As a Paul Mihambo, kwa hilo ninalifanya na nishaliona, na ndio maana sasa hivi kila track inayotoa back to back itahakikisha ubora, quality pamoja na ujumbe na mashairi yaliyokidhi haja ya kuweza kuelimisha jamii. Na vile vile tujitahidi sana hasa wanamuziki wa reggae, ili kazi ziweze kupenya kwenda viral, inabidi wafanye branding kama nilivyozungumzia mwanzo, ni pamoja pia na kufanya matamasha ya reggae ili tuweze kutangaza muziki wetu wa reggae popote pale na jamii iweze kuelewa, iweze kufika mbali zaidi. Na kwa hilo tayari nadhani kuanzia mwakani kutakuwa kuna matamasha mbalimbali ya reggae music. Nadhani jamii itaelewa kama nchi nyingine ambavyo wanausudu sana muziki wa reggae. Kenya wanaukubali sana na nashukuru mpaka kufikia katika kinyang'anyiro hichi na kuibuka kidedea kuwa mshindi katika tuzo za Vuka Awards za nchini Kenya and East Africa na kuwa the best musician reggae artist of the year 2023. Hii ni faraja kwangu na pia inaniongezea nguvu zaidi katika kuendeleza mapambano ya kuendeleza kuandika huu muziki wa reggae na kufanya kwa ufanisi na ubora zaidi ili niweze kufikia malengo ambayo nimejiwekea katika huu muziki wa reggae. Na nina imani nitafika mbali zaidi, na sasa tuko East Africa, mwisho tutafika Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Asanteni sana. Yes, I Iron.